Leo nataka kujibu pengine utata wa watu, kwa nini Mbarikiwa unavaa nguo za zenye namna kama za wafungwa ili hali umetoka, na wengine mnakoti maandiko, Bwana kuweka huru na kuwa huru kweli kweli. Kabla sijafafanua moja kwa moja, nisome andiko hili ambalo pengine fafanuzi zake za awali zitakupa picha, maana na sababu za kuvaa aina hii ya nguo na hizi unazoziona hapa nyuma. Na pia nitafafanua kwa nini waumini wanavaa free Mbarikiwa wakati uko free. Nitafafanua mambo hayo mawili, lakini sasa nisome andiko hili, inawezekana utaelewa jambo hapa. Ni kwamba katika Galatia sura ya 3 mstari wa 13 Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Waliopanga namna za kumuua au kumtesa Yesu walijaribu kutafuta namna itakayoonyesha huyu alikuwa mlaaniwa kuliko alivyokuwa akichukuliwa. Na kwa bahati mbaya mimi nimepewa jina la Mbarikiwa na wazazi wangu, na wapo wanao comment, wana comment kwa moyo kabisa kwamba huyo si Mbarikiwa, huyo ni mlaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu mambo ambayo Mungu ameruhusu yatendeke juu ya maisha yangu yanatakiwa yatendeke kwa mtu aliyelaaniwa au mtu ambaye tangu kuzaliwa kwake amefanya machukizo matupu machoni pa Mungu. Ndio mambo yanayofanyika na Mungu ameyaruhusu hayo wanadamu yafanye. Sasa pointi yangu iko wapi hapo? Ni kwamba wale waliotaka kumuua Yesu kwanza walimweka katikati ya majambazi, yaani kuonyesha huyu ndo jambazi Concord organizer ambaye majambazi wote hawa ndiye anayewapa information, ndiye anayewasimamia. Huyu ni jambazi. Mbili, walimsulubisha uchi, uchi wa mnyama, wakamweka sehemu ya juu ambayo kila mmoja angeona uchi wake. Tatu, walimtesa sana na Mungu wake hakuonekana kumsaidia. Hiyo yote walilenga waonyeshe kwamba huyu si Mbarikiwa kama mulivyokuwa munamsema, munamjua. Huyu alikuwa ni mangumashi tu. Huyu hata miujiza yake ilikuwa changa la macho tu. Kwa hiyo walitaka waonyeshe watu wanaofanyiwa matukio kama haya ni wale waliolaaniwa, waliolaanika. Lakini hoja ni kwamba mara baada ya yote hayo kufanyika, siku chache baadaye, msalaba ule ule na wengine wakiweka na kipicha chenye namna za uchi, kimekuwa ni pambo na heshima kwa mtu atakayeweka pengine nyumbani mwake, pengine atavaa kifuani, pengine ataweka sehemu ya kaburi na vitu kadha. Yani msalaba kimekuwa sasa ni kitu cha kuheshimisha hata mtu atakayekuwa amefariki, ama mahali panapoitwa kanisa, ama mtu anayejionyesha ni wakfu kwa ajili ya Mungu. Kile kile ambacho kilionekana aibu leo kimekuwa fahari na heshima kubwa. Sasa mimi nilipoingia gerezani nilikuwa mmoja kati ya wafungwa waliopewa nguo ya kifungwa haraka sana, kabla hata sijasajiliwa. Yaani sijasajiliwa rasmi kwamba ni mfungwa, nilipewa nguo ya kifungwa Haraka sana. Na moja ya kitu ambacho pengine kilikuwa kinatazama kwamba utaonekanaje, utajionaje, pengine utajiona umeaibika sana kuvaa zile nguo, na pengine itakuwa rahisi sana watu wakuone na wewe jizi kama wezi wengine, kwa sababu lugha inayoeleweka sana kule kwa wafungwa ni kwamba asilimia kubwa ya wafungwa wote wanaitwa wezi. Yaani wawe wabakaji, wawe wauaji, upande kubwa wanaitwa wezi. Siku moja tunatoka pale wanapofyatua matofali kwa nje, wale vijana tunatoka kwenda mahakamani, wale vijana walianza kupiga kelele, wezi hao, wezi hao, wezi hao. Sasa maskari waliokuwa mle kidogo, kwa kuangalia mimi nilivyo, mmoja aliwapigia kelele akamwambia, hapana, msiseme wezi, yani mtasema wezi na mchungaji yuko humu. Wakapiga kelele, wezi watupu, kishaingia tu humu we mwizi kama wezi wengine. Kwa hiyo nia, pengine nia ya moja ya wale ambao wako mstari wa mbele kunitesa, na inawezekana nia yao ya mwisho kabisa ni kuniua. Waliona nikivaa zile nguo nitaaibika sana, kwamba ni sheria, kwamba ni busara, kwamba ni ungwana. Kule gerezani kuna fursa ya wafungwa kufanya michezo, kucheza kama bao, drafti, mipira. Ni kwa mazingira hayo baadhi yao kwamba mnasema nawasemelea yote, mimi hakuna shida, mimi ni nuru. Kama mtawapongeza kwa hayo mengine ninayoyasema, mimi ni nuru. Kwa mimi karibu kila kitu ndivyo nilivyoagizwa na Biblia kwamba lolote lilositirika litangaze juu ya paa. Ndio maana ya nuru. Nuru huwekwa juu ili kuonyesha kila kizuri au kibaya. Kwa kwamba ni busara, ni sheria. Lakini Jumamosi na Jumapili wafungwa wengi huvaa nguo za kawaida ambazo zinawasaidia kufanyia michezo. Na mimi mamlaka iliyomo mle iliruhusu nibakiwe na nguo moja, tracksuit moja ambayo naweza nikaivaa siku ya Jumamosi au Jumapili. Lakini kwa vyote vile waliokuja kule gerezani hawakukuta hata siku moja nimevaa nguo ya kiraia ama ile tracksuit ambayo ingekuwa kama kwa michezo. Sababu zilikuwa mbili kwa nini sikuvaa nguo ya kiraia hata siku moja. Moja, nilifahamu kwamba hawa walionivaisha nguo hizi wametaka niaibike. Yaani lengo lao wametaka nionekane nimedhalilika sana. Kwa mfano, siku moja nienda na askari mmoja ambaye yeye alijipambanua kwamba atanyoka na mimi mpaka dakika ya mwisho. Alinifanyia vituko vingi sana askari yule. Sasa siku moja nikaenda naye mahakamani, karibia natoka huko mwishoni. Nasema haya si kwamba nitapunguza mipango na mikakati ya askari wenye wanaojiita au wanaojiona wako kamati ya roho mbaya. Si kana kwamba nitapunguza moyo wao na makusudi yao mabaya. Najua watalogezea na kufanya kila namna urudi hapa gerezani awamu hii tukuonyeshe mateso ni nini. Mimi nasema hakuna kinachopita kufa ambacho mtanifanyia. Mungu alishataka, alisharuhusu kwa ajili ya neno lake, tutauawa, twaweza kuuawa. Kwa hiyo nasema tu baadhi ya mambo mengi nimeyaweka kwenye kitabu. Mengi nimeweka kwenye kitabu ambacho nitakikabidhi kabla sijakisambaza. Nitataka mamlaka zione kama kuna ya kufanyia kazi, ifanyie kazi, kama na wenyewe watanichukia zaidi kwa sababu naweka wazi taarifa ambazo mara nyingi wameniambia, we kile unachokiona unawekaga hadharani, hautuletei. Awamu hii nimeamua kuyaleta kwenye kitabu. Haya machache ninayoongea ni ya kwamba yawe na hapa picha kitabu atakikija kikuwa na namna gani. Sasa askari huyo siku moja na kwenda mahakamani, inatakiwa nikakae lock up kwanza, ndipo ratiba ikifika ya kuingia kwenye mahakama, kwenye kesi nyingine, ile sio mahakama nilikuwa siendi mahakama kuu, nilikuwa naenda kwenye mahakama ya wilaya. Kwa maana yake lazima tukae kwanza wafungwa au mahabusu, tukae kwanza kwenye kwenye chumba cha mahabusu. Ndipo baadaye hakimu akishapata nafasi anawaita, mnaenda pale, badala ya kupita huku nyuma ambako ndio chumba cha mahabusu kiko, akaamua kunipitisha mbele wanapokaa watu wanaosubiri kesi zao kuitwa au wanaosubiri ndugu zao kesi zao kuitwa. Kwa anayefahamu jiografia ya mahakamani, hasa mahakama kuu ya Mbeya, anafahamu kabisa ni vitu ambavyo viko mbali kabisa kupita huku ambako mahakama watu wanakaa na huku ambako mahabusu iko ni mbali sana. Lakini yeye kwa sababu alikuwa anataka nionyeshe kwamba nao uwezo wa kukudhalilisha kwa namna zote, hata kama hujavaa nguo za kifungo hapa mahakamani. Akanipitisha kule, na kila aliyekuwa ananisalimia akawa anasema kwamba huruhusiwi kumsalimia huyu, huyu ni mfungwa, mfungwa asalimiwi. Akasema it's okay. Kafika kwenye chumba cha mahakama, nataka kuingia pale, akazuia siingie ndugu yangu yoyote mpaka mke wangu. Baadaye kafanyika mambo pale, hakimu ni kama akawa naona sasa, mbona mimi niko peke yangu mle ndani wakati ndugu ni kama wako hapo nje. Akawa anauliza ndugu zake, hakuna anayeingia. Akasema hakuna. Kumbe hapo nje anaongea, anasema mke wake anaonyesha dharau sana, haingii. Sasa anaonyesha dharau ipi? Kwa namna ipi? Anakosa haki kiasi gani kuingia humo mahakamani? Ya namna ipi? Askari huyo magereza ana nguvu kiasi gani cha kufanya sasa? Na kule mahakamani ndiye mwamuzi wa taratibu za mahakamani, anapanga watu gani waingie. Hiyo ikawa nadhani ni ile jeuri ya kwamba Mbarikiwa tumekabidhiwa kila askari na kila mtu amfanyie kila anachokitaka, na hatashtakiwa, hatachukuliwa hatua zozote. Kwa hiyo kuvalishwa nguo hizi, kilichofanya nisiwe navaa nguo hata za michezo siku ya Jumamosi na Jumapili ilikuwa ni sababu kama tatu. Moja, mimi nilikuwa nisingeweza kufanya michezo kwa sababu mkono wangu huu hauwezi kuinuka zaidi ya hapa. Mgongo wangu siwezi kukimbia, siwezi kuchuchumaa, siwezi, yani hiyo siwezi mpaka leo. Kwa hiyo nilikuwa sasa nivae za michezo kwa ajili ya nini? Nikawa navaa tu zile za kifungwa. Lakini jambo la pili lilikuwa hawa waliotaka niaibike, nataka wanapokuja kuniona watu wa aina mbalimbali wanione nikiwa kwenye nguo za kifungwa, ili tu niaibike sana, yani niaibike sana. Na jambo la tatu, nilikuwa najua naweza nikavaa hizi nguo kwa namna huyu kaniruhusu, lakini kuna mwingine yule inaonekana na roho yani anatafuta kila njia, Mbarikiwa tupate sababu ipi tuvunje miguu, tuvunje mikono, tumweke kwenye chumba cha mateso. Nilipogundua ni kama kuna mmoja kati ya wanaokuwa na nguvu mle ndani ana picha kwamba na hii inaweza ikawa sababu asipovaa nguo ya kifungwa, niliamua nivae. Nilivaa miezi yote niliyokaa mle, tangu siku nimepewa mpaka siku hukumu imetoka kwamba lipa faini na baada ya faini unatoka. Nivaa siku zote. Hoja ni kwa nini sasa utavaa unavaa hata huko nje? Ni kwamba kwanza nimekusudia kutangaza kwamba mimi ni mtu niliye ambaye nastahili kuaibika, ambaye Mungu ameruhusu niaibike maisha yangu yote mpaka siku na saa yeye atakapokuja kuona vema kuonyesha kuwa sikuwa na hatia na sikustahili kufanyiwa mambo ya aibu na udhalilishaji na mateso kiasi hicho. Hii nimeagiza hata kwa watoto wangu kwamba siku nikifariki, ikiwa maiti yangu itaonekana, ikiwa maiti yangu itaonekana, ikiwa vyovyote nivalishwe nguo hizi zilizoandikwa mfungo wa Kristo.
Siku nikifariki nivalishwe nguo hizi zitakazokuwa zimeandikwa mfungwa wa Kristo. Na inawezekana kabisa kwenye maisha yote yaliyobakia nitavaa nguo hizi tu, niwe gerezani nisiwe gerezani, nitavaa nguo hizi tu. Na mwisho wa siku ninaamini kuna wakati aibu ya msalaba itageuka kuwa pambo na kuwa heshima. Bila shaka baadhi ya watu mmefuatilia na kuona hata kama ni ya magereza, ni kama inaonekana ina namna kama za magereza, ni kama ina muonekano fulani hivi, muonekano fulani mzuri. Kwa hiyo hata tukikaa tunaimba nyimbo, tumevaa, imekuwa si kama aibu, ni kama kitu cha utukufu kwa namna moja ama nyingine. Kwa naamini inawezekana miaka fulani katika moja vitu vitakavyokuja kuweka records na zikawa zinavutia watu kufuatilia ni pamoja na aina ya nguo hii nitakayoivaa wakati wote wa maisha yangu. So kwa nini sasa hao wanaokuwa nyuma huku, kwa nini wanavaa nguo za karoti, za rangi ya karoti na nguo za Free Mbarikiwa? Sababu zipo kadhaa. Sababu ya kwanza, sehemu kubwa ya watakaovaa hizi nguo ni wale ambao haitakuwa kazi ngumu ikiwa mtu anataka kutesa watu wengine wa aina ya Mbarikiwa. Yaani hawa wataitwa watu wa njia ile. Yesu alipokamatwa watu walisema hata kutembea kwako unatembea kama mtu huyu, wewe ni mmoja. Kwa mimi nimetaka walio tayari itakapofika mara kwamba karibu kila mtu mwenye nasaba za ufahamu kama Mbarikiwa, moyo kama Mbarikiwa, anatakiwa kuuawa au kuteswa au kufungwa, wasitafutwe kwa shida. Aliye tayari lakini asitafutwe kwa shida, awe tu ajulikane hata kwa vazi kwamba huyu ndo yuko tayari, achukuliwe kwa hilo. Lakini sababu ya pili ni kwamba hapa mimi siko huru. Kwanza nina kesi ambayo maamuzi ni magumu sana, maamuzi ambayo unayaona tu yanaweza kuwekwa mbele ni magumu, ingawa natoa tahadhari kwamba hakimu yoyote, jaji yoyote atakayekuja kutoa hukumu ya mimi kwenda gerezani, kwa sababu ninachojua sina hatia, nitakapokuja kuweka wazi mashahidi waliongea nini kwa mapana, mashahidi waliongea nini, wanaosema mimi nimeongea uongo, wao wakaja pale. Moja ya kitu ambacho hakimu alikuja kutoa maamuzi ya kwamba nina kesi ya kujibu, ushahidi uliotolewa, madaktari walikuja wakasema mtoto aliyekufa alikufa kifo cha kawaida, lakini alikuwa mwanaume mwenye miaka 13, wakati mimi mtoto wangu alikuwa binti mwenye miaka 11. Sababu ya pili, wakati mtoto anafariki, mke wangu alifukuzwa, wakabaki na ajenti wao, binti ambaye alikuwa hapa kanisani kama nesi, lakini kumbe alikuwa na ajenda fulani. Kwa hiyo ndugu, kwamba aliambiwa ndugu gani, alionyeshwa ndugu gani wakati ule, hawana majibu. Ni kama vile unavyoweza ukawa unasikia kwamba Magufuli saa anapokufa mke wake hakuwepo, alikuja kupewa taarifa baadaye. Wenyewe hao ndo wa kweli, yani hao ndo wa kweli, hao ndo wa kweli. Mimi niliyesema mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa amesema kwa njia ya simu tarehe 20 mwezi wa pili 2023, kati ya saa 1 hadi saa 6 pana mazungumzo yalifanywa, simu yake ifanyiwe tracking, itolewe printout ya amesema yeye kwa kinywa chake. Mimi bila hiyo printout kutolewa, kwa sababu printout watatoa ni wao wenyewe kwa maelezo, mimi ni muongo.
Niliyeshtaki nimekuwa muongo. Hao wanaoongea hicho ambacho mtoto wangu hakuwa huyo, hao ni wa kweli. Nasema hakimu yoyote atakayekuja kutoa hukumu ya kwamba mimi nina hatia, najua cha kwanza atakuwa amesaini, amehalalisha na itakiwa kuuawa. Kwa hiyo katika watu ambao kihistoria wataingia walihusika kuniua, kwa sababu nafahamu gerezani mimi sitaenda kuwa salama. Nafahamu hicho kwa niliyoyasema na niliyoandika kwenye kitabu na nitakayoyasema. Nafahamu gerezani awamu hii nikiingia sitaenda kuwa salama. Lakini sababu nyingine ni kwa sababu mimi sikubaliani na kuteswa kwa watoto wa maskini, yani tu waliosingiziwa, walionewa, mbuzi tu wa kafara, na tuwaonyeshe kama wale ndio waovu sana huku kwenye jamii. Matajiri wote, wenye vyeo wote, watoto wa matajiri, watoto wa wenye vyeo wote hawana hatia yoyote. Sio mashoga, sio mabasha, sio wezi, sio wauaji. Yani wauaji ni watoto wa maskini tu, wabakaji ni watoto wa maskini tu, wezi ni watoto wa maskini tu. Hao ndo watunzwe kama kunguni. Mimi hilo sikubaliani nalo, na bila shaka sura yangu, moyo wangu, kinywa changu nikiingia gerezani kitaonyesha tu sikubaliani na sio tu mimi naweza nikaweka pengine, acha wewe tusikutese, tusikuue, lakini hata yale mengine mimi ukienda kunifanyisha kazi, wakienda kunitesa, wataisumbua tu. Huu mkono hauwezi kulima, huu mgongo wangu siwezi kuchuchumaa, siwezi. Kwa hiyo mtashinda, mnapiga, wataweka punishment cell, watafanya chochote watakachotaka, kwa sababu the end of the day najua kinachotafutwa ni afe. Nisikitika sana na lakini niliona ni kawaida. Mke wangu nikiwa gerezani mimi walikuja kuchukuliwa hapa kanisani, wakapelekwa kule Central Mahabusu. Mke wangu ana dozi anatumia, ana vyeti kabisa vya daktari vilitolewa na hospitali hizi hizi. Anawambia dawa ziko nyumbani, anasema hupewi. Sema mnataka afe, anasema ndio afe. Akalala siku ya kwanza mpaka siku ya pili usiku saa 7 saa 8. Baada ya watoto pengine kupiga piga sana kelele, ndipo zikaletwa dawa na koti ili wala wajistiri baridi kidogo. Ni busara kiasi gani? Lakini yaitokea hayo. Kwa nini munaomba Mungu nyumbani kwenu? Kwa nini munaomba Mungu? Nyie hamna haki ya kuomba Mungu mpaka nyumbani kwenu. Akachukuliwa hatua za aina hiyo. Kwa hiyo nafahamu pengine ajenda kubwa na pana ni ufe tu wewe, ufe. Mimi siwezi kutibiwa kwenye hospitali hizi zilizoko hapa, ambazo sehemu kubwa ziko monitored na wanaonitesa. Kwa hiyo ni wale ambao kama ni matibabu tunaweza tukafanya nje nako nje, kama kutakuwa salama kwa kiwango ambacho tutakiona. Lakini kwa mazingira yalipo sasa tuko tunasikilizia. Sasa hakimu atakayetoa hukumu ya unaenda jela kwa ushahidi huo, kwa sababu mlalamikaji mimi nilimtaja Said Hussein Mansur, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, kwamba amesema kule mlalamikaji ni Andrew Kantimbo, kwamba ndo Said Hussein Mansur. Kesi inaenda hivyo, wale ndo wa kweli. Niliyemtaja hajakanusha popote kwa maandishi yoyote ya polisi, hawajaleta maandishi yake yoyote ya kukanusha. Mahakamani hajajitokeza kutoa ushahidi wowote. Hao ndo wa kweli. Sasa hao wanaovaa nguo hizi, moja, bado wana lugha ile ile free Mbarikiwa, lakini mbili, wameona wasitaabike sana. Baadhi yao wenye uelewa na wanachokifanya wameona wasitaabike sana kuonyesha ndoa njia ile. Kwa Sauli atakapokuwa anataka kumuua, kuwaua wote watu wa njia ile, Mimi watoto wangu wasije wakasumbuka, msije mkasumbuka kuwatafuta, ama mke wangu ama watu wangu wale ambao wanajua sina hatia na pengine mimi ni sehemu ya maisha yao, wao ni sehemu ya maisha yangu. Hayo ndio maelezo kwa uchache. Kwa nimetaka ufahamu kwa nini wanavaa Free Mbarikiwa, tunavaa nguo yenye rangi za karoti ama namna zinazoelekeana kama za wafungwa. Huwezi kusema ni za wafungwa, hizi za wafungwa zina ushonaji wa aina tofauti, za wafungwa zina mihuri inayoonyesha ndo wamiliki. Kwa hiyo hayo mengine mkija fika mahala mkaona napo mnatafuta njia ya kufanya uovu juu ya maisha yangu, it's okay. Mimi ni wa Mungu na naamini yote yanayopelekea niteswe hivi yalikuwa kwa ajili ya kuboresha ubinadamu wa wanadamu, ili ikiwezekana asiwepo anayemuumiza mwingine. Usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwingine, na kukujulisha kwamba kuna maisha baada ya ajira ulionayo, kuna maisha baada ya cheo ulichonacho. Heshima yako, uheshimiwa wako na cheo chako ni wema utakaotenda kwa watu, wala sio ukatili utakaoonyesha kana kwamba ndo unaonekana unafanya kazi vizuri, pengine kwa sababu ya wakati tulionao unaamini watakaoua, watakaotesa watu wema ndio wafanya kazi bora. Mimi nakwambia kuna maisha nje ya cheo, nje ya kazi unayoifanya, na huenda utakuja kuyahitaji maisha hayo na kuona ilikuwa afadhali upoteze kazi, upoteze cheo, lakini uwe na hazina ya mema kwenye moyo na maisha ya watu waliokuwepo duniani wakati wako. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mwamuzi wa mwisho na mhukumu wa haki yu karibu mno kutoa hukumu. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Nejwani Baba, mimi ni nani nikawe na thamani hivi ndani ya mioyo ya watu wako? Asanteni, asanteni wote,
Asanteni wote mlioniombea,
asante, asante,
mliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
Oh, asante,
Asanteni wote, mliotoa fedha zenu,
asante, asante,
mlioandika ujumbe kushukuru Mungu pamoja nami.
wa Asante,
Asanteni wote,
asante,